Mtoto wa mfalme ndiye aliyeendesha mpango mzima wa kuweza kumchukua Kitana na kuweza kumleta huku mapolini, lengo lake ikiwa ni kwamba aweze kuhakikisha anapata wasaa kuongea naye vizuri sana. Lakini kabla ya yote ni kwamba nikuibie siri, ramani imebadilika wakati napitia script ya hii movie. Kwa sasa ni kwamba huyu mtoto wa mfalme anakwenda kumpenda sana Kitana, yani anakwenda kuingia kwenye mapenzi na Kitana. Sasa je, itakuwaje? Mambo yatakuwaje hapo? Kwa sababu nafahamu Kitana huyu ni mzee kabisa, ana miaka zaidi ya 120. Nafahamu kabisa Binyanza ndiye aliyemleta kwa lengo zima la kuweza kuhakikisha mambo yake yanakwenda vizuri, na moja kati ya kijana ambaye aliwahi kumpenda Kitana alijikuta akiingia kwenye matatizo makubwa ambayo aliweza kumjia. Sasa je, itakuwaje? Na imani kubwa endelea kufurahia na kuenjoy kabisa tamthilia hii. Cha msingi kwamba hakikisha kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifurahia tamthilia hii, basi hakikisha unadondosha maoni yako hapo chini, lakini pia hakikisha unabonyeza neno subscribe, hiyo ikiwa ni ishara ya upendo na support kubwa kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii. Basi nichukue nafasi hii nikualikie moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo tunazungumzia uchambuzi. Hapa ni uchambuzi, lakini movie hii utaipata kwa udhamini mkubwa wa Pasal Movies ambaye ameweza kuileta movie hii kidogo kwa kuturudisha nyuma sana miaka 2010, 11, 12, nyuma kabisa, enzi za utawala wa kina Odemba. Enzi hizo za nyuma kabisa tulikuwa tunamuona mzee Msisili, kamleta tena tuweze kuenjoy, hasa kwa sasa hivi ikiwa ni moja kati ya movie ambayo inaigizwa kisasa zaidi, lakini pia kwa muonekano wa HD. Basi hakikisha unadondosha maoni yako hapo chini, lakini pia nikualike tuweze kutazama uchambuzi. Hii ni Bongo Movie Network kama nilivyokujuza, hakikisha tu unabonyeza neno sasa, hakikisha unadondosha maoni yako hapo chini, hasa ukitoa ushauri, lakini pia sehemu ya comment kuna sehemu pameandikwa channel guidelines. Ukifungua sehemu ya comment hapo utaona kuna sehemu pameandikwa channel guidelines. Ukifungua pale view, basi zile ni sheria zetu ambazo zipo kwa ajili ya chaneli yetu hii, kwamba hautaki kufanya vitu hivi na hivi hivi na hivi. Hapo unaweza kuviona na ukadondosha maoni yako na tukafurahi kabisa na mambo yakawa vizuri sana. Sasa nikualike tuweze kutazama uchambuzi hapa, tuweze kuangazia yale yaliyojiri, lakini pia kitu cha msingi ni kwamba nitakuwa na kufahamisha matukio gani ambayo yanakwenda kujiri, lakini pia ni kuibia siri baadhi ya vitu ambavyo vipo, hii ikiwa ni miongoni mwa kitu ambacho kitaleta ladha mulwa kabisa. Sasa mbali na yote kumkamata Kitana, lakini bado mzimu wa Kopako unasema hapana, lazima damu iendelee kumwagika. Yaani yote na yote lazima damu iendelee kumwagika. Kwa hivyo haya, Kitana inabidi aweze kuwa msaada. Yaani hapa namaanisha kwamba Kitana ndio anayeweza kusaidia hii himaya. Kumbuka movie yenyewe inaitwa Kitana, kwa hivyo Kitana ndio main themes of the movie. Yaani Kitana ndio mtu mwenyewe ambaye atakuja kuleta msaada wa hii himaya. Halafu muda huo watakuwa wamemchukia. Yaani yeye atakuja kutoa msaada ila watakuwa wamemchukia, kitu ambacho kitakuwa na mafunzo mengi sana. Na imani unaendelea kujifunza vitu vingi hasa kwa kutoa siri na nini. Tumeona Manyakenda pale. Sasa tuende in deep kutazama. Sasa chifu kakasirika sana, kashangaa sana, na ni moja kati ya credit ambazo kwa upande mzima wa Faru wa Zamba anakwenda kuzitupa na kuzimwaga chini. Inakuwa ni ngumu sana kwa sababu hii issue kaifanya mtoto wa chifu. Unajua kabisa mtoto wa chifu anaweza kufanya vitu vingi sana. Yaani mtoto kama vile mtoto wa labda wa kiongozi mkubwa wa serikali, kuna namna ambayo ana uwezo wa kuchukua gari labda akabeba vitu ambavyo sio, alafu akapita tu kwa traffic pale na akapita tu, au akapitisha vitu ambavyo sio, au akamchukua mtu ambaye aidha alikuwa na makosa akamtetea mwisho wa siku hivyo. Kwa hivyo hii ndio mtoto wa chifu kafanya hayo, kampeleka Kitana. Sasa ni kipi ambacho anachokwenda kuongea naye takufahamisha haswa, lakini kama nilivyokujuza na kuibia siri tu, mtoto wa chifu kidogo akatokea kuvutiwa sana na Kitana. Sasa ishu nyingine ni kwamba tumeweza kuona Nandela akijaribu kutafuta taarifa, lakini mwisho wa siku hawa zao zinakwenda kuwakuta. Sasa kitu kingine ni kwamba pia tuliweza kuona mke wa Faru wa Zamba akimsimanga sana dada yake. Tunakumbuka kabisa dada yake ndiye ambaye alikwenda kule kwa Tano, alienda kwa mzee Tano ambaye ni mganga, kisha akajikuta akidate naye, akifanya naye mapenzi na kisha kubeba ujauzito, kitu ambacho kwa sasa ni story ambazo zina trend sasa. Lakini ukiachana hao ni kwamba kuna yule mwamba ambaye alikuwa na matatizo ya mke wake kufanya mapenzi sana na watu wa nje, lakini pia issue nyingine ikaja kuibuka ni kwamba akawa amefanya kitu kimoja ambacho akawa amewafumania mwisho wa siku hivyo. Sasa kaamua kwenda kumwambia Manyakenda. Ukweli ni kwamba Manyakenda ni mtu ambaye anatangaza siri sana.
Yaani yeye jambo lolote hawezi akalikalia kimya, jambo lolote hawezi akalikalia kimya, na anaongea tu bila kuwa na wasiwasi. Sio kwamba huyu jamaa ni farafara, lakini huyu jamaa ni mjanja na ana akili zake timamu kabisa, na anajielewa kabisa na ana akili zake timamu sana. Sema tu ni vile tu ni nature ya namna ambavyo mtu anavyokuwa, anakuwa amezoea zoea. Ni kama mimi hapa. Mimi hapa hata kama uniambie chochote kile mimi naenda kusema, hata kama iwe ni nini. Kwa hivyo inategemeana tu na mtu ambaye nature yake. Lakini pia tumeweza kuona pia namna gani ambavyo kwa sasa mambo ni mapya kabisa, hasa kwa upande mzima wa namna ambavyo jinsi movie hii inavyokwenda. Maoni yako ni yapi kwanza kuhusiana na movie hii? Je, iko fresh, ipo vizuri? Sasa hem tumalizie katika upande mzima wa huu katika hii scene ya mwisho kabisa ambayo tunapata kuona kwamba mtoto wa chifu ameweza kuhakikisha kwamba anamchukua Kitana. Kwanza kabisa alituma jamaa yake huyo Night Night aende. Huyo jamaa anaonekana ni kaksi sana, ana mauwezo zaidi. Yani kaenda kule kwenye ile himaya, kafika, kamchukua Kitana. Mwisho wa siku baada ya kuwa amemchukua Kitana, basi akawa amemjeruhi yule jamaa, akamdondosha chini pale, baadaye akawa ametimka. Baadaye ndo katembea karibia siku nzima, mwisho wa siku ameweza kufika hapo na kukutana na mtoto wa chifu. Mwisho wa siku amwambia kwamba kazi yake ameikamilisha, kitu ambacho ni noma noma. Sasa hapo inakuwaje? Sasa ni vitu gani ambavyo chifu anakuja kuongea naye? Kwanza kabisa mtoto wa chifu huyu anakuja kuongea naye, anataka aweze Kitana aweze kumwambia ukweli kwamba je, ni kweli ana nguvu hizo? Je, yale yote ambayo yaliyojiri ni kweli anayo? Hii ikiwa pia ni moja kati ya mbinu ambayo kwa upande wake binafsi anajaribu kuifanya kama mtoto wa mfalme. Unajua sometime mtoto wa mfalme, ukiwa mtoto wa kiongozi, kuna namna unaweza kuona kwamba kuna wafanyakazi wa baba yako wanafanya mambo ya ajabu. Kwa ikabidi wewe pia uingilie kati uone kama utaweza kugundua kitu kwa lengo zima la kuweza kumsaidia baba yako. Kwa hivyo hapa mtoto wa chifu lengo lake ni kuweza kufanya kitu kama majukumu tu ya kuweza kuona afanyeje kuweza kumsaidia baba yake na swala hili, kwa sababu linaonekana kama ni zito sana, kwa sababu amemteka mtoto ambaye ana hatia, alafu amemchukulia kama yeye ndiyo mtu ambaye aidha ana kitu ambacho aidha kinaweza kikawa ni cha muhimu sana. Hapo kazi ndipo ilipo, lakini mipango yake ni kuweza kuhakikisha Kitana anakuwa salama, lakini mwisho wa yote ni kwamba katokea kuvutiwa na yeye. Kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Kitu cha msingi kwamba hakikisha kama ni miongoni mwa watu ambao mko kunifuatilia hapa, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Asante kwa kuwa na mimi, chao. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden gems to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.
Watu wasiojulikana waliovalia kininja wamekuja kumchukua Kitana. Sasa maswali mengi ni kwamba je, huu ni mpango wa nani? Na hao watu wasiojulikana ni wakina nani? Au ni mpango wa Nandela pamoja na Faru wa Zamba kuweza kuhakikisha wanampoteza kabisa Kitana kwenye hii himaya, yani kwenye huu uso, ili kusudi waweze kufanikisha malengo yao. Maana tunafahamu kabisa katika hii siku ya leo Nandela aliweza kuelekea pale alipofungwa Kitana na kisha kuongea naye huku akizungumza kimoyomoyo kwamba lazima hakikisha anamuua ili kusudi mipango yake iweze kuendelea. Sasa swali kubwa linalokuja ni kwamba je, ni aliyepanga mipango hii ya kumteka ni nani? Kwa sababu tunafahamu kabisa kuna watu ambao hawawezi kabisa kuweza kufanya hili swala kwa sababu ya uongozi uliopo hapo ni mzito na ni mgumu kabisa. Bali Faru ndio huwa anafanya vitu kama hivi, maana kashajaribu kumuua kwa kitendo cha sumu, kumwekea kwenye maji ikashindikana. Kwa hivyo kaamua aweze kumteka. Sasa itakuwaje? Na imani kubwa una hamu ya kuweza kujua ni kipi ambacho kinachokwenda kutokea. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo, lakini pia nikwambie tu kwamba hapa huwa tunazungumzia uchambuzi. Kitu cha msingi ni kwamba huwa nakufahamisha matukio yale ambayo yanayokwenda kujiri hasa kwa namna yake ya kipekee. Mwanzoni kabisa tuliweza kuona mfalme au chifu aliweza kumuita moja kwa moja Kitana aletwe baada ya kupokea zile taarifa za kwamba Kitana amekuwa akitumia nguvu za ajabu. Hata kama ni mfalme alipata habari kwamba walinzi waliozamu waliotumwa wakamchapa Kitana, baada ya kumchapa walikuwa wanajihisi wao ndio wanaumia, kwa hiyo akaamua aweze kuitwa, akaweza kumpa siku mbili tu, yani masaa machache tu, ili kusudi ahakikishe mambo yote yanafanikiwa. Sasa baada ya usiku huo huo zikiwa zimesalia masaa machache tu ili kusudi Kitana kama ni kunyongwa anyongwe, basi ametekwa na watu wasiojulikana, takufahamisha. Lakini tuelekee huku katika upande mzima wa yule bibi ambaye ni mama yake na Makombo huyu, au mama yake na Kabula. Mama yake na Kabula bana, tunafahamu kabisa ni kwamba ana katika mizimu yake ile ambayo alijiingiza sasa inahitaji ipate damu, na sasa hivi ile mizimu inataka mtoto wake ambaye ni Kabula, mtoto ambaye anampenda sana, na wamekuwa wakishirikiana wao wote, na amekuwa akimueleza kitu ambacho ni kigumu sana kuweza kumtoa. Sasa je, itakuwaje? Hapo ndipo kimbembe, hapa ndipo pale ambapo sasa lazima atahitaji msaada wa Kitana ili kusudi mtoto wake anayempenda kabisa. Unajua kwenye wazazi pia kuna baadhi ya watoto ambao huwa anamuona tu ni kama hampendi, yani imetokea tu ile hampendi. Yani kuna ukiwa mzazi sio kwamba watoto wote unaweza ukawa unawapenda. Kuna mtoto ambao unatokea tu kumpenda sana. Sasa Kabula ni miongoni mwa binti ambaye alikuwa anampenda, ndio maana hataki kabisa achezewe mtaani, yani aletee masiala masiala hasa ya kuweza kutongozwa na kina Madinga, hata Maginga hapendi kabisa. Sasa ameweza kuambiwa kwamba aweze kumleta ule Kabula. Sasa je, atafanikiwa? Hapo ndipo kazi ilipo kinomanoma. Wakati hayo yakijiri ni kwamba ameomba msamaha, lakini mwisho wa siku imeshindikana. Sasa katika issue nyingine ni ya mwamba mzima Manyakenda ambaye yeye sijui kazipata taarifa hizi wapi. Kapata taarifa juu ya yule mama ambaye ana ujauzito wa mganga tano ule ambaye ni tapeli. Kamwambia kila kitu, utafikiri kajua, yani alikuwa ni utafikiri alikuwepo. Na hizi stories zinaendelea kusambaa na ni hatari kinoma noma. Mambo ni mazito kweli kweli. Sasa katika ile mpango wa yule ambaye aliyemtorosha pale, kuna mambo mawili hapo. Huenda kwamba ni mtoto wa mfalme yule mwingine ambaye alimchapa aliyekuwa anagombana na Maginga, au ni Faru. Hapo kuna vitu viwili ambavyo nitakufahamisha. Endelea kuchakata akili hapo kwamba watu ambao ni suspected ambao wamehakikisha wanamteka Kitana, anaweza kawa ni yule, ni huyu ambaye ni mtoto wa mfalme wa kiume, au Faru ambaye anashirikiana na Nandela kuhakikisha wanasawazisha mipango yao kuwakamilisha jitihada zao ambazo wanapambania kila siku waweze kufanikisha. Lakini pia tuliweza kuona pia kwa upande mzima wa namna ambavyo mambo yanavyokwenda pale mwishoni kabisa, na jinsi ambavyo kwa sasa mambo yalivyo ni tofauti kabisa. Na imani kubwa inaendelea kuenjoy na kufurahia. Sasa kabla yote tuzungumzie kitu kimoja hapa, lakini nikukumbushe ni kwamba Babake na Kitana aliweza kuelekea kule kwa Nyanza kuweza kupewa updates kwamba ni vitu gani ambavyo atakiwa kufanya. Alipewa masharti ambayo inabidi aweze kuyahakikisha na afuatilia. Hicho ndicho kitu pekee ambacho alichoweza kuelekezwa. Kwa hivyo bado kazi ni nzito sana, na kwa sasa tutapata nafasi ya kuweza kuona hasa ni kipi ambacho kinachojili. Lakini kama unaendelea kunisikiliza ni kwamba hakikisha unadondosha maoni yako hapo chini ukitujuza kwamba je, unatamani tamthilia hii irushwe siku gani na gani? Kwa upande wako binafsi ni kipi ambacho unashauri hasa kikifanyika basi kinaweza kikaleta ubora na ladha mulwa kabisa kwa namna yake ya kipekee na jinsi ambavyo mambo yanavyokwenda, kama kikifanyika basi kinaweza kuhakikisha movie inakuwa nzuri. Sasa hem, tuzungumze sasa awamu ya mwisho hii, mwisho mwisho hapa sasa. Kwanza kabisa Kitana wakati siku hiyo inaanza ni kwamba alikutana na mtoto wa mfalme wa kiume yule ambaye alimwambia kwamba atahakikisha anasimama na yeye na anamsaidia. Baadaye akaelekea kwa baba yake na kuweza kumweleza, japokuwa baba yake alikataa kabisa na kumwambia kwamba haya mambo basi inabidi kuwa makini, usitumie hisia. Lakini sasa wakati huo ameongea naye, kitu kingine ni kwamba Nandela pia akaja huku kuja kuhakikisha anamcheki Kitana. Baada ya kumwangalia kimoyomoyo alisema kwamba wewe ndahakikisha katika hii njia, katika mipango yetu, basi wewe unapotea mara moja, unakufa, kwa sababu unaweza kuwa ni kikwazo, kwa sababu ameshagundua na nguvu za ajabu. Anaweza kuhakikisha kwamba himaya aidha anafanya maajabu mengine. Kingine ni mwingine ni Faru wa Zamba ambaye tunafahamu kabisa alimwekea sumu kwenye maji, akampa mlinzi aje kumnywesha, ikashindikana. Na sasa katumia mbinu nyingi sana za kumchapa aseme ukweli ili anyongwe fasta fasta, imeshindikana. Sasa imekuwa hivi. Sasa aliyefanikisha haya yote ni Faru wa Zamba ambaye amekuja kuhakikisha kwamba anapanga mipango ya kuweza kumteka ili kusudi aweze kummaliza kimya kimya. Basi mapema leo hii tamthilia hii itarushwa, episode hii uweze kutazama na kuenjoy. Huu ulikuwa ni uchambuzi. Asante kwa mimi, tukutane na saa mwingine. Watu wasiojulikana waliovalia kininja wamekuja kumchukua Kitana. Sasa maswali mengi ni kwamba je, huu ni mpango wa nani? Na hao watu wasiojulikana ni wakina nani? Au ni mpango wa Nandela pamoja na Faru wa Zamba kuweza kuhakikisha wanampoteza kabisa Kitana kwenye hii himaya, yani kwenye huu uso, ili kusudi waweze kufanikisha malengo yao. Maana tunafahamu kabisa katika hii siku ya leo Nandela aliweza kuelekea pale alipofungwa Kitana na kisha kuongea naye huku akizungumza kimoyomoyo kwamba lazima hakikisha anamuua ili kusudi mipango yake iweze kuendelea. Sasa swali kubwa linalokuja ni kwamba je, ni aliyepanga mipango hii ya kumteka ni nani? Kwa sababu tunafahamu kabisa kuna watu ambao hawawezi kabisa kuweza kufanya hili swala kwa sababu ya uongozi uliopo hapo ni mzito na ni mgumu kabisa. Bali Faru ndio huwa anafanya vitu kama hivi, maana kashajaribu kumuua kwa kitendo cha sumu, kumwekea kwenye maji ikashindikana. Kwa hivyo kaamua aweze kumteka. Sasa itakuwaje? Na imani kubwa una hamu ya kuweza kujua ni kipi ambacho kinachokwenda kutokea. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo, lakini pia nikwambie tu kwamba hapa huwa tunazungumzia uchambuzi. Kitu cha msingi ni kwamba huwa nakufahamisha matukio yale ambayo yanayokwenda kujili hasa kwa namna yake ya kipekee. Mwanzoni kabisa tuliweza kuona mfalme au chifu aliweza kumuita moja kwa moja Kitana aletwe baada ya kupokea zile taarifa za kwamba Kitana amekuwa akitumia nguvu za ajabu. Hata kama ni mfalme alipata habari kwamba walinzi waliozamu waliotumwa wakamchapa Kitana, baada ya kumchapa walikuwa wanajihisi wao ndio wanaumia, kwa hiyo akaamua aweze kuitwa, akaweza kumpa siku mbili tu, yani masaa machache tu, ili kusudi ahakikishe mambo yote yanafanikiwa. Sasa baada ya usiku huo huo zikiwa zimesalia masaa machache tu ili kusudi Kitana kama ni kunyongwa anyongwe, basi ametekwa na watu wasiojulikana, takufahamisha. Lakini tuelekee huku katika upande mzima wa yule bibi ambaye ni mamake na Makombo huyu, au mamake na Kabula. Mamake na Kabula bana, tunafahamu kabisa ni kwamba katika mizimu yake ile ambayo alijiingiza sasa inahitaji ipate damu na sasa.